Huu ni msumari wa moto.
Mazungumzo mengine na Mheshimiwa Waziri wa Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, Selemani Jafo, wizara yake kwa kifupi unaweza kuita TAMISEMI, na tunazungumza naye mambo mbalimbali ambayo yanahusu wizara yake, lakini pia yeye mwenyewe kama mbunge wa jimbo la Kisarawe. Amekuwa mbunge kwa awamu mbili sasa na tuna mengi ambayo tunaweza tukayajua kutoka kwake. Charles William pamoja na David Rweikiza Rwenyagira pamoja na Salma Dacotha. Na Mheshimiwa Waziri ametutembelea hapa ofisini kwetu. Social distance imezingatiwa kwa wataalamu ambao wanasema angalau mita 2, maana sisi tunaambiwa ukinyosha mkono hivi hii ni mita 1 hii. Sasa kwa umbali aliyopo unaweza ukaona kwamba social distance imezingatiwa vizuri kabisa. Kwanza tumpongeze sana Mheshimiwa Waziri kwa kazi nzuri ambayo amekuwa akiifanya katika muda ambao ameaminiwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na swali la kwanza ambalo mimi nimemwambia lazima nimuulize ni kwamba Mheshimiwa Rais wakati amekupa nafasi kwa mara ya kwanza katika serikali yake, alikupa nafasi kama naibu waziri, lakini baadaye ukapandishwa kuwa waziri kamili. Watu wengi wanaamini ni vigumu sana kumuimpress Rais Magufuli. Ulitumia mbinu zipi za medani kuweza kumuimpress rais mpaka kuona kijana huyu aongezwe madaraka kutoka unaibu waziri mpaka kuwa waziri kamili?
Niwapongeze kwanza, kazi yenu imekuwa nzuri. Ni chombo cha habari ambacho sasa hivi kimekuwa chombo pendwa. Watu wengi wanapenda kufuatilia Wasafi Radio, Wasafi TV. Kwa kweli mnafanya vizuri, lazima niwapongeze vijana wenzangu. Na swali lako kwamba ilikuwaje mpaka nimeweza kutoka kwa ngazi ya naibu waziri kuja waziri. Jambo la kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu Mungu ndo mwenye hazina ya kila jambo. Yeye ndo mtoa ruzuku na yeye ndo kufanya kila kitu. Kwa hiyo namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Lakini namshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli kwa imani yake kubwa kwangu, kwa sababu kumbuka kipindi cha kwanza nilikuwa mbunge wa kawaida ndani ya miaka 5 na yeye akiwa waziri. Kwa hiyo jambo la kwanza inawezekana aliniona katika harakati za nikiwa mbunge wa kawaida nikihudumu shughuli zangu bungeni. Sasa tulipokuja katika serikali ya awamu ya 5, yeye Mwenyezi Mungu akamfanya kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, rais wa Tanzania, na ikampendeza Mheshimiwa Rais kwamba aniteue mimi kipindi kile nikiwa ni msaidizi wake katika ofisi yake. Maana mimi ninafanya kazi katika ofisi ya rais. Ndio maana naitwa waziri wa nchi, ofisi ya rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa, kifupi TAMISEMI. Kwa hiyo nilianza kuhudumu kama nikiwa msaidizi wake kama naibu waziri katika ofisi ya rais mwenyewe. Kwa hiyo niliweza kufanya mpaka nakumbuka tarehe mwezi wa 10 pale Mheshimiwa Rais aliweza kuniteua kuwa waziri kamili katika wizara hii. Na nipende kushukuru kwa sababu ni bahati ya pekee, kwa sababu unakumbuka wizara ya TAMISEMI zamani ndio ilikuwa mawaziri wanaitwa mizigo, kwa sababu watu hawafahamu, ni kwa sababu ni wizara kubwa sana kuliko wizara zozote. Kwa hiyo ina maana kwamba scope ya kazi yake ni kubwa, kuweza kumanage kazi zake ni changamoto kubwa. Ukichukulia rekodi tokea ilipoanza Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika upande wa kazi, Mheshimiwa Baba wa Taifa, wizara hii unakiangalia trend ya mawaziri walipita, walikuwa wanakaa vipindi vichache vichache sana. Kwa hiyo mimi nilipata bahati kwamba kuweza kuhudumu nikiwa naibu waziri, baadaye kuwa waziri, lakini kuweza kuhudumu ndani kipindi cha serikali ya awamu ya 5 mpaka leo ninapozungumza niko katika wizara moja hiyo hiyo ambayo ni wizara ngumu kwangu mimi, naona ni faraja kubwa sana sana. Na tufahamu kwamba ni wizara pekee ambayo watumishi wa umma wote zaidi ya asilimia 72.6 watumishi wote wa umma wako chini ya wizara ambayo mimi naiongoza. Ni wizara pekee ambayo inaongoza viongozi. Ina maana kwamba ukizungumza mikoa yote iko chini ya TAMISEMI, wilaya zote ziko chini ya TAMISEMI, halmashauri kuzungumza wakurugenzi wote wote chini ya TAMISEMI mpaka ngazi za chini. Kwa hiyo ni wizara ambayo imepewa jukumu la kuongoza viongozi wengi kuliko wizara yoyote. Kwa hiyo kupata fursa ya kuhudumu kipindi chote ni jambo kubwa kwamba lazima kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini mshukuru Mheshimiwa Rais kwa imani yake. Uniuliza kwamba ni jambo gani ambalo umeimpress Mheshimiwa Rais mpaka mimi niweze kuhudumu. Kikubwa zaidi niseme kwamba nimejitahidi kwa kadri ya uwezo wangu kwanza kufanya yale maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Jambo kubwa kwamba mimi kama nilivyo, utaratibu wangu ni kufanya kazi sana. Nadhani Mheshimiwa Rais anapenda watu waadilifu na watu wanaopenda kufanya kazi. Na mimi ukichukua stori yangu ni kwamba toka huko nyuma nilikuwa ni mtenda kazi mzuri. Mimi niliweza kuajiriwa serikalini, sehemu niliyofanya kazi mpaka leo watu wananikumbuka, kulikuwa na kijana anaitwa Jafo amefanya kazi. Nikumbuke Wizara ya TAMISEMI kipindi hichi cha kwanza tulivyoanza katika serikali ya Magufuli, Ndio kipindi cha kwanza ambapo kilikuwa naibu waziri mmoja. Kumbuka kama miaka yote Wizara ya TAMISEMI inakuwa na waziri na manaibu waziri wawili. Lakini tulivyokuja sisi, manake mimi nikawa naibu waziri peke yangu, manake ninapanda na kushuka. Ina maana utembelee miradi, ufanye kazi, ujibu maswali, kila kitu. Kwa hiyo kitendo kile naye Mheshimiwa Rais kilimpress sana kwa kadi kwamba nimepewa jukumu kubwa nikiwa naibu peke yangu ukilinganisha na zamani manaibu wawili, lakini niliweza kufanya kazi yangu kwa umakini na kwa weledi mkubwa. Rais akanipa jukumu na ndio maana mpaka leo naendelea kumsaidia nikiwa kama waziri wa nchi.
Nataka nifahamu sasa, tunafika mwishoni mwa sehemu ya kwanza ya miaka 5 ya serikali ya awamu ya 5. Kwenye eneo la miundombinu ya afya na elimu, mnadhani mmefanikiwa kwa kiwango gani, na pengine hatua inayofuata au kusudio lenu ilikuwa ni kufikia kiwango gani?
Kwanza tukumbuke katika upande wa eneo hili la afya, watu wengine wanachanganya kati ya Wizara ya Afya na Ofisi ya Rais TAMISEMI. Tunashughulikia swala la afya. Wizara ya Afya kazi yao kubwa kusimamia sera na kutoa miongozo, lakini hali kadhalika kusimamia hospitali ya taifa na zile hospitali zingine zote za kikanda na hospitali za rufaa. Ofisi ya Rais TAMISEMI kazi yake ni kutoa huduma ya afya kuanzia ngazi ya hospitali za wilaya, vituo vya afya mpaka ngazi ya zahanati. Kwa hiyo hii ndio scope ambayo nilipewa kufanya nayo kazi. Katika eneo hili sasa tuje kitakwimu. Tukumbuke kwamba Mheshimiwa Rais alivyoapishwa, ziara yake ya kwanza aliifanya katika hospitali ya Muhimbili. Lakini alichokuta Muhimbili, alikuta watu wengi wakiwa wamelala chini, hawana vitanda, hali ilikuwa ni taabani. Ndio maana Mheshimiwa Rais akaelekeza maboresho katika hospitali ya Muhimbili. Lakini tujiulize kwa nini hospitali ya Muhimbili kulikuwa na watu wengi wamejazana pale. Hapo inakuonyesha kwamba chini mifumo ilikuwa sio mizuri. Kama mtu ana tatizo la kuweza kuhudumiwa katika kituo cha afya hospitali ya wilaya, ilikuwa inashindikana, maana wote wanajazana Muhimbili. Hii ndio tatizo kuja kubwa. Kwa hiyo tukafanya mapping kuiangalia nchi yetu ikoje katika eneo langu la kazi. Tukaizunguka nchi nzima kuangalia kwanza katika sehemu ya hospitali za wilaya. Kila halmashauri inapaswa kuwa na hospitali moja ya wilaya. Lakini toka tunapata uhuru mpaka Mheshimiwa Rais anaingia madarakani, kulikuwa na hospitali zipatazo 77 peke yake kati ya halmashauri 185 ambazo zilipaswa kuwa na hospitali za wilaya. Kwa hiyo kimantiki ukitoa jiji la Dar es Salaam ambalo lina halmashauri zingine kadhaa ndani yake, ambapo kuna manispaa ya Kinondoni, Ubungo, Ilala, Temeke na Kigamboni, ukiitoa hii manake unapaswa kwamba halmashauri 184 zingekuwa na hospitali ya wilaya. Lakini tulikuwa na hospitali za wilaya 77 pekee. Ndio maana sasa nikakaa ofisini kwangu kuangalia nini tufanye kusaidia katika eneo hili. Tukaanza mkakati mkubwa wa ujenzi wa hospitali za wilaya. Kwa mara ya kwanza katika bajeti ya mwaka wa fedha 2018/2019 tumeanza ujenzi wa hospitali za wilaya 67 kwa mara ya kwanza. Haijawahi kutokea. Kwa hiyo katika viwango mizania ya kawaida ukilinganisha toka uhuru mpaka 2015 tulikuwa na hospitali 77 peke yake. Zoezi la mwaka mmoja tunaenda kujenga hospitali 67, outstanding performance. Lakini tukaenda mbali. Mbali kwetu kwa mwaka mwingine tukaanza katika implementation ya hospitali 27 mpya. Lakini tukaongeza hospitali za wilaya zingine tatu ikiwemo hospitali ya Tunduma, hospitali ya Uhuru ambayo mmesikia tunaijenga na siku yote huwa naitembelea, pamoja na kule Katoro mkoani Geita. Kwa hiyo utakuja kwamba tunajenga hospitali 67 plus 3 unapata hospitali 70, lakini tumeanza zoezi la ujenzi wa hospitali zingine za wilaya 27. Kwa hiyo unazungumza hospitali 97 ndani ya miaka miwili. Kwa hiyo 97 ukilinganisha na 77 toka uhuru, hiyo ni maana yake ni sawa sawa na tone la maji na bahari. Bahati mbaya toka tunapata uhuru mpaka 2015 vituo vya afya vilivyokuwa na uwezo wa kufanya huduma ya upasuaji vilikuwa ni 115 peke yake. Kwa hiyo ni mimi tubidi tuanze zoezi kubwa la ujenzi wa vituo vya afya. Nilianzisha program moja inaitwa 18 month program, mpango wa miezi 18 ambao ulikuwa unaanza Desemba 2017 mpaka kuishia Juni 2019. Katika vituo hivyo ndio na katika kipindi hicho ndio tumefanya transformation kubwa. Umesikia vituo vya afya vya kwanza 352, sasa hivi tumeshafika vituo vya afya takriban 443. Katika sehemu ya elimu tumefanya kazi kubwa haijawahi kutokea. Na kazi hii unaona kwamba ndio imesaidia watoto wa masikini kabisa, wengine walikuwa wanakosa elimu, sasa wanapata elimu. Mfano mzuri, nenda shule ya Maji Matitu. Maji Matitu 2016 tulitarajia kusajili wanafunzi 260, lakini kutokana na programu elimu bure tumeweza kusajili takriban wanafunzi 1026 siku ambayo naenda kuitembelea pale. Maana yake nini? Kuna watoto wengine wa masikini walikuwa wanapaswa kuingia shuleni miaka miwili nyuma, maana kipindi kile waliwasajili mpaka watoto wa miaka 10. Walishindwa kwa sababu programu ya elimu ilikuwa haitoi fursa kwa watoto ambao maskini. Kwa hiyo hili jambo hili ni nchi nzima limetokea jambo hili. Kwa hiyo ni mafanikio makubwa katika upande wa elimu.
Hii nchi sio kama ilikuwa haina fedha kipindi hicho. Jiulize kwa nini kulikuwa hakuna vituo vya afya na hospitali zilizoboresha? Kwa nini hakuna miundombinu mpaka shule zilikuwa zinachakaa? Tumesikia kwamba swala zima shule kongwe nyingi zilikuwa zinawaka moto. Kwa nini zinawaka moto? Miundombinu ya umeme ilikuwa imekufa. Sasa tumefanya ukarabati katika maeneo hayo. Kwa nini miaka yote kufanyika? Ni good leadership ambayo tumeiweka katika kipindi hicho.
Mheshimiwa Jafo, moja kati ya mambo ambayo unayasimamia ni utendaji wa wakuu wa mikoa pamoja na wakuu wa wilaya. Na katika kipindi hiki kumekuwa kuna wakuu wa wilaya na mikoa ambao wengi ni vijana, wana moto, wana munkari muda mwingine. Hata Mheshimiwa Rais mara kadhaa anawaombea radhi kwamba vijana hawa bado wanakuja. Unapambana vipi kudhibiti baadhi ya tabia ama manjonjo ya wakuu wa mikoa na wilaya ambayo muda mwingine yanaonekana wazi mbele ya macho ya watu kama ni kutafuta kiki ama inakuwa ni kupitiliza ya yale ambayo walitakiwa wayafanye?
Tukubali kwamba kipindi hichi unaona kwamba wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya wote wanakimbizana, wanafanya kazi. Lakini tufahamu kipindi hichi ndio tumepata wakuu wa mikoa wapya vijana na wakuu wa wilaya vijana sana wengi. Na kila mtu anataka atoke na swaga lake na design yake ya kufanya kazi. Kwa hiyo hiyo moja. Katika kazi kuna kitu kinaitwa ubunifu. Kila mtu ana staili yake ya ubunifu, sawa? Lakini kama binadamu kila mtu ana tabia zake. Sawa? Kwa hiyo ndo maana naomba niwaambie mjue uzito na ugumu wa ofisi yangu. Hivyo vitu vyote uviweke pamoja, ujue kwamba unawaongoza wakuu wa mikoa hao, akina Makonda, akina Mtaka, akina nani wote ambao kila mtu ana staili yake kufanya kazi. Na ndio maana nasema kwamba kwa kweli wakuu wangu wa mikoa wanafanya kazi, ni outstanding performance. Wanafanya kazi sana. Nikiwapima wakuu wangu wa mikoa sasa hivi wanafanya kazi na kipindi cha nyuma cha miaka ya nyuma, nasema kizazi hichi cha wakuu wa mikoa wanafanya kazi mpaka kupitiliza. Lakini hata hivyo kama binadamu inawezekana kuna changamoto hapa na pale. Haya sasa ni mambo ya kiutawala. Tunapokaa na wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya hapa, ukiona sehemu fulani kuna changamoto fulani, tunafanya maelekezo ambayo ni maelekezo mengine ya kawaida tu ya kiutendaji wa kazi. Lakini naamini kwamba inawezekana mtu wakati mwingine ana nia njema ya kufanya jambo, lakini isipokuwa inawezekana kulitekeleza kwake, inawezekana ule utaratibu wa utekelezaji ndio ukawa na changamoto au tafasiri ikawa tofauti nyingine. Kwa hiyo ni jukumu la kwetu sisi viongozi, hatuwezi kudisclose mambo yote, lakini niseme kwamba wanafanya kazi vizuri, lakini hata hivyo katika pale mapungufu yanapotokea hapa na pale tunaelekezana katika utaratibu wa kiongozi, mambo yanaenda vizuri.
Mimi nakuuliza maswali ya kawaida kabisa, yani ya maisha yako ya kawaida. Pengine ningependa mbali na majukumu yako ya kawaida, baada ya kumaliza kazi zako, nini ambacho pengine unapendelea sana kukifanya baada ya shughuli zako zote za kawaida? Lakini swali langu la pili, pengine umekuwa karibu sana na Mheshimiwa Rais na anakuamini sana. Mimi ningetamani kujua kwa sababu ni rais ambayo ana misimamo, ni rais ambaye tunaamini anasimamia kile ambacho anakiamini yeye, na ndio maana pengine amekuja tofauti sana kwenye haya masuala ya corona. Changamoto kubwa ambayo pengine unaiona unapofanya kazi na Mheshimiwa Rais.
Unaponiona hapa hivi, yani ndio hivi, yani hamna Jafo mwingine zaidi ya hivi, yani ndio hivi, ndio Jafo nilivyo hivi. Hata kwa mfano nimekuja hapa kwenu bila mbwembwe nini, nimekuja nimejialika mwenyewe, yani ndio Jafo ndio alivyo hivyo. Yani ndio hivyo. Maana ingekuwa mtu mwingine sasa nisha treat huko katika nani huko kwamba leo nitakuwa Wasafi, sasa vijana angalieni leo niko Wasafi hapa. Yani mimi ndio Jafo ndio iko. Wewe ukisikia Jafo ndio hivi ndio alivyo. Kwa hiyo ndio niko hivi kwamba ninapendelea nini baada ya kazi. Jambo la kwanza, mimi ninapenda sana maisha ya kawaida sana. Mimi kwanza ni mtazamaji mzuri sana wa tamthilia. Naomba niwaambie, japo unaponiona niko busy hivi, lakini mimi ni mtazamaji mzuri sana wa tamthilia. Wakati huo zitokea zamani niko chuoni huko, kulikuwa na tamthilia moja inaitwa La Revancha, tamthilia ya Passion kipindi hicho. Nilikuwa mfuatiliaji sana wa tamthilia. Kwa hiyo zimeni nani? Kwa hiyo mimi mpaka hapa sasa hivi unaona nilikuwa mfuatiliaji sana wa tamthilia moja ya Sultani Isabela. Yaani mimi ukiona kila tamthilia mimi licha ya ubize wangu wote, ujue na tamthilia nafuatilia sana. Kwa sababu kuna baadhi ya vitu ninapata, napenda kujifunza ni sehemu ya kule, lakini ni mtu sana napenda kucheza na watoto sana sana. Yaani watoto wangu yani hivi nikifika usiku lazima homework nini nini lazima mimi mwenyewe niwepo. Yaani watoto, yani ni kitu ambacho napenda sana kusocialize na watoto wangu muda wote. Kwa hivyo ndio vitu ambavyo huwa navipenda sana vya kawaida. Ndio maana mimi nasema Wasafi nawafuatilia kwa sababu ni mtu wa social sana. Mtu mwingine anasema, mbona Jafo anaonekana yuko strict kweli? Mimi nasema hivi katika utaratibu wangu nasema be close but keep distance. Sawa? Lakini unasema rais anaonekana yuko mwenye misimamo nani? Tuseme huyu ni rais ambao tumepewa na Mungu kutokana na maombi ya Watanzania. Nikinukuu maombi ya wabunge wengi bungeni, wanasema tunataka rais aliyokuwa mkali. Tunataka rais mwenye misimamo. Rais sio asiyosafiri nje. Leo pitia klipu mbalimbali, sitaki kuwataja viongozi mbalimbali kutoka vyama mbalimbali. Walikuwa wanataka rais wa kuombea huyu ambaye ndio tumempata sasa, ambaye ni Dr. John Pombe Magufuli. Kwangu mimi sioni kazi kubwa ya kufanya na Mheshimiwa Rais, kwa sababu kitu kikubwa Mheshimiwa Rais ana vitu vyake anavyohitaji ni hasa kwanza kufanya kazi kwa maadili. Hicho ni kitu cha kwanza ambao mimi naona kwangu mimi sio shida kubwa, kwa sababu na mimi napenda mtu anayefanya kazi kwa nini? Kwa maadili. Lakini Mheshimiwa Rais anapenda kufanya kazi. Mheshimiwa Rais hataki uvivu. Nilifika maeneo mpaka watu wanalia, wanasema hatujawahi kuona kiongozi wa aina yoyote toka tunapata uhuru, ndio wewe tumekuona mtu wa kwanza. Kote huko mimi nimefika. Nimefika sehemu moja, kwa mfano Delta hii Kibiti ina visiwa takriban 40 na nilitembea kuanzia asubuhi mpaka usiku, niko ndani ya katika boti visiwani. Nimefika sehemu nyingine mpaka nimekuta watu wamelala katika kitanda cha kamba, ndio kitanda ambacho mama mjamzito anajifungulia, hakuna hata kitanda cha chuma. Kwa hiyo maisha hayo yote nimeyatembelea. Kwa hiyo kwa vile naamini hayo ndio mambo ambayo rais anataka watu wanaofanya kazi. Na mimi general nimezaliwa hivyo kwa kufanya kazi. Kwangu mimi sioni issue kubwa, isipokuwa naona kwamba tumepata kiongozi bora ambaye kwa sasa hivi anatusaidia sana katika nchi yetu.
Na kumekuwa na picha ya kawaida sana, wabunge wengi ambao huwa baadaye wanapata nafasi za uwaziri huwa majimbo kama wanayasahau hivi kwa sababu ya mzigo mkubwa waliotwishwa wa nchi nzima. Sasa na wewe tukupongeze kwa sababu tunakuona. Mimi nikipiga macho yangu huwa nakuona Kisarawe, lakini pia nakuona na maeneo mengine. Uchaguzi unakuja, kuna mtu anakubabaisha babaisha hivi, ukilala hivi unaona upate usingizi, unasema huyu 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 huyu. Au unadhani wananchi wa Kisarawe ni kitu gani kitawasukuma bila mashaka kuona vitu viwili? Moja, kuiona faida ya wewe kuwa waziri, lakini pili, kuiona faida ya kura yao waliokupigia katika eneo la Kisarawe, kwamba wakiangalia hiki wanamuona Mheshimiwa Selemani Jafo.
Binafsi mimi naomba ni kuzungumza ukweli, niwashukuru sana watu wa Kisarawe sana. Kwa sababu najua waliniamini mwaka 2010, wakaniamini mwaka 2015, lakini waliniamini kwa umri wangu huu, sawa eh? Kwa sababu mimi naonekana kama umri kijana mdogo sana, kwa umri wangu huu kunipa dhamana hiyo ni imani kubwa. Kwa hiyo nawashukuru sana. Na mpaka sasa hivi naamini kwamba imani yao kwangu bado iko kubwa sana sana. Na kikubwa zaidi ni kwa sababu mimi nawashukuru kwa sababu wao ndio wamenipeleka katika platform hii sasa mpaka na mimi kupewa dhamana na Mheshimiwa Rais. Jambo la kwanza, ninaamini sikuwaangusha. Kwa sababu kama ningepewa nafasi hii alafu ningefanya vibaya, hata Watanzania wote kwa ujumla wangekasirika, ina maana kwamba nisingewatendea haki watu wa Kisarawe. Hilo jambo la kwanza. Kwa hiyo uwakilishi wangu kwa ajili ya nchi nzima, ninaamini nimefanya lile ambalo Mwenyezi Mungu amenisaidia kwa afya na nguvu kuweza kulifanya. Hiyo ni imani yangu kubwa. Katika jimbo langu ninaamini mpaka sasa, ninaamini sina hofu. Najua Mwenyezi Mungu anasema yeye humpa umtakaye na nani umnyima amtakaye, umuongezea amtakaye na umpunguzia nini amtakaye. Hizo zote ni kudra za Mwenyezi Mungu. Lakini ninaamini trust ya watu wa Kisarawe kwangu bado ipo kubwa kiasi kwamba mpaka haipimiki, na kwa sababu yale ambayo walionituma kwa wakati kwa sasa mengi yamefanyikiwa. Kwa mfano wilaya yetu ya Kisarawe pale, mgonjwa yoyote kijijini alikuwa hawezi kupata huduma yoyote mpaka aje Kisarawe mjini. Mtu anatoka mpakani mwa wilaya ya Morogoro vijijini zaidi ya kilomita 140, akiwa mama mjamzito lazima aje hapa Kisarawe kijijini. Mtu anaotoka kule karibu katika, kama unaenda katika mbuga ya Selous Vikumburu, kama ameshindwa kujifungua katika zahanati katika hali ya kawaida, lazima asafiri kule zaidi ya kilomita 100 kuja Kisarawe mjini. Leo hii ndani ya kipindi hichi tumehakikisha maeneo yale yote tumesimika vituo vya afya bora kabisa vinaweza kufanya huduma zote. Kule Chole tumejenga, Mzenga tumejenga, Maneno tumejenga, Homboza pale ukienda huku Msangalala tumejenga. Kote huko ni katika point nani engo mbalimbali ambao wananchi sasa tumewawekea miundombinu huko, wanapata huduma ambayo haikuwepo. Pale hospitali ya mjini sasa hivi tunaiboresha na kuwa ni ya kisasa zaidi, haijawahi kutokea. Lakini hata huko kwetu tumehangaika, tumepata magari ya kuweza kuwasafirisha wagonjwa. Hiyo ni huduma ya afya. Katika upande wa shule za sekondari na msingi tumefanya kazi kubwa. Kuna shule zingine tumeamua kuvunja madarasa kujenga madarasa mapya kwa kiwango kikubwa. Kuna sekondari za nani, tulikuwa hatuna sekondari katika ngazi ya kawaida ukiachia sekondari ya Minaki ambayo ni form 5 na form 6, lakini kipindi hichi tumetengeneza sekondari, ukienda Maneno Mango tumeisimamia, na ambao mimi na mimi sekondari ambayo nimesoma pale. Tumeamua kuweka miundombinu tukajenga tukaifanya form 5 na form 6. Mwaka wa jana matokeo ya kwanza imeingia katika shule 60 bora za Tanzania nzima. Yeye imeingia shule 60 bora. Haijawahi kutokea. Ambao hapa Jangwani unazungumza ni shule ya 300 na ngapi, 400 na ngapi, pale ni shule ya 60 bora. Kwa hiyo Ukiichukua Kisarawe ya leo ukilinganisha na Kisarawe iliyopita ni vitu viwili tofauti. Kwa upande hiyo nina imani wana Kisarawe, sidhani mimi binafsi nasema kila kitu ni mpango wa Mwenyezi Mungu, lakini sina mashaka yoyote kwa sababu najua kwamba tuna mambo ambayo tumeenda kuyafanya.
Mheshimiwa Jafo, kutokana na kazi unazofanya, kuna watu wanakutaja wewe kama one of the promising presidential candidate wa mwaka 2025. Wanakutabiria kwamba kwa unapoelekea na kwa jinsi unavyoaminika na kufanya kazi zako, mwaka 2025 unaweza kuwa mgombea wa urais ambaye atatikisa. Unajiona ukielekea huko na unalipi la kusema kuhusu macho ya watu kwako kwenye kuelekea huko?
Katika maisha yangu hata hapa nilipo sikuwahi kuota ndoto kama nitakuwa waziri wa TAMISEMI. Na wala sina ndoto kama siku moja nitakuwa rais. Naomba nikwambie sina ndoto hizo. Yaani sina ndoto hizo, isipokuwa Mwenyezi Mungu ndio mwenye kufanya mambo yake, ndio hana hazina ya kila jambo. Lakini kusema kwamba nina expectation wewe na mawazo ya kuwa nani, watu huwezi kuwazuia kuzungumza lile wanalolifikiria. Lakini binafsi naomba nikwambie mimi hapa nilipo, yani naomba Mungu anilinde hapa nilipo. Ndio kitu kikubwa. Lakini haya mambo mengine kwanza, yani ndoto hizo naomba nizungumze ukweli kabisa. Yaani huwa siwazi ndoto kama hizo. Mimi nafikiria kama ni ndoto kwangu, mimi naona kama ni ndoto za nini za mchana. Mimi kwa kweli binafsi huwa nafarijika, kwa mfano ninapofanya kazi kama hii ya kuwahudumia wananchi. Katika kitu kinanipa morali hasa, huwezi kuamini. Mimi kila nikifanya kazi sio kwamba ndio nachoka, ndio hamu ya kazi inaongezeka. Mimi utaratibu wangu wa kazi, naingia mkoa mmoja, nafanya kazi hata wilaya tatu, na kote huko naongea na watu, nakagua na miradi yote. Na mtu anasema hivi uchoki? Yaani mimi kila nikifanya kazi kwangu mimi najisikia kwamba ndo hamasa inaongezeka. Na kwa sababu kubwa naomba niwaambie ukweli ambao si nini, mimi kwangu kazi nachukulia kama ni ibada. Mimi nasema duniani hakuna kitu cha kuenjoy. Naomba niwaambie ndugu zangu. Yaani hakuna maisha ya kuenjoy hasa useme na nyingine. Kwa hiyo mimi kwangu mimi naona kama hii ni jukumu Mungu amenipa ambalo Mungu ananihesabu ni sehemu yangu ya ibada, ninaitekeleza vipi kwa uadilifu ibada Mungu aweze kunilipa. Ndio hilo kitu ninachohesabu. Na ndio maana huwa nafanya kazi, hata siku moja siwezi kutafuta kiki katika kufanya kazi. Yaani mimi ninafanya kwa sababu ninafanya na wahudumia watu. Lakini naomba niwaambie kila siku nikifanya nahisi bado sijafanya. Yaani kwa mfano hivi kila nikifanya nafikiria hivi kama leo hii Mungu anaichukua roho yangu, nitaenda kujibu maswali kweli nafasi niliyopewa nimeitekelezea vile inavyopaswa? Kila nikijiuliza swali hilo, hawa wasaidizi wangu wale wakati mwingine hawajui kama ratiba gani itabadilika katika muda gani. Kila nikijiuliza swali hilo naona kama bado sijajibu swali hili kiufasaha. Najikuta kila nikifanya naona bado kabisa Mungu akiniuliza hii nafasi uliopewa umeitendea haki kiasi gani, naona kama vile bado sijatendea haki. Kwa hiyo naona kama napaswa nifanye kazi zaidi. Kwa hiyo expectations zingine hizo Allahu ya alam, Mungu ndio mwenye kujua, lakini huwa siotagi ndoto hizo kabisa hizo. Mimi nasema hapa nilipofika kwangu mimi pako vizuri kabisa, naendelea na kazi yangu.
Ukikutana na wapinzani wengi ukizungumza nao kuhusiana na Jafo wanaonekana wako very positive na wewe. Sasa kuna watu wanaamini kwamba wewe unawazunguka wenzako, wewe unakaa vizuri na wapinzani huku mnakaa mnapiga mambo yenu vizuri taratibu, alafu wewe ukija huku unaendelea. Watu wenye mawazo ya namna, wewe unafanyaje kazi na wapinzani mpaka wafike hatua kila wanapokuwa wanazungumza mawaziri wengine wewe wanakukwepa?
Ndio maana nasema ni swali gumu kwangu kwa sababu sikujua kama hiyo hivyo, isipokuwa tatizo langu mimi kubwa sana sana inawezekana the way ninavyofanya kazi zangu. Ndio maana nakwambia mimi ninafanya kazi, jambo la kwanza namtanguliza Mungu mbele. Yaani naomba niwaambie, ninatumia chombo cha moto. Wakati unatumia chombo cha moto, muda wowote unaweza ukapata ajali na ukafariki. Tunasafiri wakati mwingine tunapanda nani katika ndege. Na wakati mwingine tatizo zote zinaweza kukupata. Huwezi jua dakika gani roho yako itatoka afu Mungu utamueleza nini. Kwa hiyo mimi the way na sijajua, mimi ninachojua kama mimi nifanye kazi tu kumtreat mtu kama Mheshimiwa Rais anavyosema maendeleo hayachagui chama, ndio hicho mimi ndio mimi ninachokifanya, nifanye kitu ambacho mwisho wa siku kiweze kumsaidia binadamu wa aina yoyote. Huo ndio msimamo wangu wa kufanya kazi. Na huwa sinaga sijui kusema yani wakati mwingine mtu unafanya yani unamzunguka mtu ili mradi kujipendekeza kwa mtu ili mradi no. Mimi biashara nini? Sina. Mimi nafanya kazi nimenyoka.
Katika watu ambao wamenyooka mimi nifanye kama jambo haliwezekana kwamba nini haliwezekani, kama jambo linawezekana kwamba nini linawezekana, lakini sina biashara, sijui huenda singine kumtengeneza mtu singine anipa. Utanipenda kwa kadiri ninavyofanya kazi, ninavyowahudumia watu kwa wema, na mimi ninavyojua kwamba hii ni nini, ni ibada. Ndio maana wanasema tufanye kazi, tufanye, tuishi maisha yetu, tuige mfano wa glasi ndani iliyobeba maji baridi. Glasi ya aina yoyote ndani ukiweka barafu utakuta nje maji yanafanyaje? Yanatiririka. Sio kama nje ya glasi umeweka maji yatiririke, hapana. Athari za maji ya ndani yanasababisha nje na maji kufanyaje? Unyevu unatoka nje, maji yanafanyaje? Yanatiririka. That's my life. Kwa hiyo mimi ninaishi hivyo. Kwa hiyo mtu anaweza akanipenda tu kwa sababu nimeamua kuishi hivyo, kwa sababu hiyo ndio toka nilivyozaliwa. Na mtu anaweza kaona ni hapa, lakini ukirudi nyuma huko kote nilikotoka, historia yangu yote, mimi naishi hivyo. Nilivyokuwa kuna sehemu nyingine kama chuo watu walikuwa wanaitwa Kaka Sere. Yaani watu hawajui jina lingine, the way nilivyokuwa, mpaka Waganda fulani kina mmoja kina Ochom kina wanaita, mpaka wengine wakajua jina langu la kwanza Kaka, la pili Sere. Yaani ndio walikuwa wanajua hivyo. Kaka Sere. Ndio hivyo the way nilivyokuwa, kwa sababu ile hali yangu ya kuishi, hayo ni maisha yangu. Na mimi huwa si pretend. Yaani si pretend hata siku moja. Siku zote nasema kwamba maisha ya sisi binadamu Mungu alipanga tu, huyu awe mfagiaji, huyu awe mkulima, huyu awe mwanasiasa, huyu awe mtangazaji. Haya ni maisha grade. Mungu aliweka shelfu. Sasa katika shelfu anakuambia katika shelfu yako hii kuna vyumba 10 na kadhaa. Wewe utaingia katika chumba gani? Chumba hichi ni kizuri kwako, hakika kipato chako kitakuwa kidogo, lakini hutokuwa na madhara ya kumkwaza watu. Chumba hichi utapata kipato kikubwa, lakini inawezekana ukaua watu. Kwa hiyo Mungu ameweka katika shelfu mbalimbali. Kwa hiyo kila mtu tuishi kumtreat mtu positively. Hakuna biashara ya kumdharau mtu. Huwa najisikia vibaya sana. Kuna watu wanaopandisha mabega, kuna watu wanaojikweza, kuna watu wanaona viumbe wenzao wengine hawana maana, kwa sababu inawezekana mtu yeye yuko katika mahali fulani. Kuna mtu mwingine kwa sababu amepewa jukumu, dhamana fulani ya cheo, anaona watu wote hawana akili isipokuwa yeye tu peke yake ana akili. Usiwe wewe kiongozi singine wa ngazi yoyote ukamdharau mtu wa design yote kwa vile wewe una nini? Una cheo.
Ulipokabidhiwa hii wizara, lazima kuna vitu pia ulikuwa unaviona kwa jicho lingine kwamba hey, sasa nimeingia humu pamoja na mipango hii ya serikali, lakini mimi pia ndoto yangu kwenye wizara hii ni hii. Ni kitu gani ambacho mpaka sasa hivi ukikaa unafurahi kwamba yes, hiki kwenye wizara hii nimekifikisha mahali pake, lakini kuna kingine ni kipi ambacho ukilala ukiamka unasema roho yako inakwambia, e Mwenyezi Mungu nisaidie nikamilishe hiki wakati tunaelekea kukamilisha hii kazi?
Mheshimiwa Rais alivyonipa dhamana katika ofisi hii, nikajua kwamba hii ofisi kubwa. Lakini kubwa licha kubwa ofisi ni ofisi inayomwakilisha Mheshimiwa Rais. Ina maana kwamba nikifanya mambo yote ya hovyo ninaharibu ofisi ya Mheshimiwa Rais. Hilo jambo la kwanza. Kwa hiyo ajenda yangu kubwa ni kwanza kuitengeneza ofisi iwe moja. Ofisi yenye kufanya kazi. Naomba nikwambie, katika ofisi bora kabisa kwa watu wanaofanya kazi ni ofisi ya TAMISEMI. Ukiangalia combination ya watu pale ofisini, yani kila mtu nimemtengeneza na Mwenyezi Mungu alisema kwamba kumtengeneza awe na hamu ya kufanya kazi. Kuna watu wengine, naomba niwaambie, katika mazingira ya kazi kuna mtu mwingine anaomba muda saa 9:30 ufike aende nyumbani. Lakini ofisini, na kuna mtu mwingine anaomba siku fulani ya likizo yake ifike aende likizo. Ofisini kwangu mimi hakuna hilo. Ofisini kwangu kuna watu wengine yani muda ukifika anaona muda umewahi zaidi kwa sababu bado anatamani kuna kitu hawezi kukiachieve. Kuna mtu mwingine hata anataka kwenda likizo lakini anaona hana hamu ya kwenda kwa sababu ofisini ni mahali salama zaidi na pana amani zaidi kuliko maeneo mengine yote. Watu wanafanya ofisi hizi zinakuwa kama matanuri ya moto. Kwa vile wewe ni waziri, wenzako wote hawana maana, hata mtu kuja ofisini anaona ofisi ngumu. Sasa mimi naomba niseme hilo jambo, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu nimeweza kuliachieve. Na ilikuwa ni ndoto yangu kuwatengeneza watu kwanza psychologically wawe na morali wa kufanya kazi. Mambo mengine yote yatakuja. Hicho ndio kitu nimekitengeneza. Mimi kubwa zaidi ninachokitamani zaidi ni kwamba tuendelee kuwa na uhai, afya njema, sawa? Haya mambo mengine sitaki kuyazungumza hapa, ila isipokuwa natamani tuwe alafu tuendelee kupewa hizi dhamana, alafu watu waone hizi ndoto zingine ambazo Inawezekana kuibadilisha nchi kwa kiwango kikubwa. Hizi ndio matamanio ambayo nilikuwa nayo.
Kumekuwa na changamoto kubwa sana ya walimu wa sayansi, na hili limekuwa likizungumzwa mara kwa mara, lakini katika kumbukumbu zangu nakumbuka serikali iliahidi kwamba ndani ya 2020 2021 pengine changamoto hii inaweza ikamalizika. Pengine mpaka sasa mpango ukoje na changamoto hii pengine imemalizwa kwa namna gani?
Mpaka pale katikati tulikuwa na walimu wa ziada zaidi ya 22,000 wa masomo ya sanaa. Yaani manake wamezidi. Kuna maeneo mengine mwalimu anafundisha kipindi kimoja tu kwa wiki, kwa sababu somo moja singine la Kiingereza lina walimu watano wa darasa moja. Kwa hiyo upande huu wa arts kwa huna shida. Ndio maana hapa katikati tunaona zimetoka ajira mbalimbali. Mpaka leo hii ninapozungumza tumeziajiri zaidi ya walimu 19,710 mpaka hivi sasa. Hao ni walimu peke yake wa shule za msingi na shule za sekondari. Lakini walimu hao wote walioajiriwa wengi ni wa science ama fani zingine, basi ni fani ambao ninasema chemistry, biology, physics and mathematics. Kuna gap ya walimu wa science. Na ndio maana unaona katika mpango wa serikali, mkifuatilia hotuba ya waziri wa rais ofisi ya utumishi, mzee wangu Mkuchika alizungumza ajira, nani, swala zima la ajira. Tunatarajia hapa katikati, Mungu akijalia, ishara tukipata kibali, tutaajiri walimu kwa ajili ya kuweza kuhakikisha ile gap ya ukosefu wa walimu wa science tunaenda kulimaliza. Lakini hata hivyo ajenda yetu kubwa na kwa sasa hivi hata hizo ajira zikitoka hatutodili na walimu wa science peke yake, na walimu wa arts vile vile, kwa sababu tunaona kwamba idadi ya wanafunzi sasa hivi imefanyaje, imeongezeka. Lakini tunajua kuna walimu wa arts wengi wako mtaani, wengine toka mwaka 2014 hawajapata ajira. Lazima tufungue dirisha hili walimu mbalimbali waweze kupata. Kwa hiyo hiyo ni mchakato wa serikali ambao imani yetu kubwa mara baada ya kupata kibali ambao tunatarajia mbele ya safari kwa Mungu akijalia, zaidi ya walimu 10,000 nao wakaweza kuajiriwa kuweza kuaddress katika mapengo mbalimbali. Na ni haki. Hata hivyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, kazi aliyofanya ni kubwa. Walimu hawa zaidi ya 19,710 sio jambo dogo katika kipindi hichi.
2015 ulikabiliana na Kingwendu lile. Akaja pale akatiatia pressure kidogo Kisarawe, lakini ukamtuliza ukaibuka na ushindi. Nataka nijue Kingwendu kama atarudi tena 2020. Unaona akikupa upinzani kama wa 2015 ama unahisi itakuwa rahisi zaidi kuliko ilivyokuwa mwaka 2015?
Kingwendu ni ndugu yangu bwana, ama sio? Sisi wote ni Wazaramo, wana wa ukae tunaita, ama sio? Wana wa tunaweza watu wa hano hano, sawa, watu wa hapa hapa. Alikuja tulifanya siasa na manake goli liko wazi, siasa hazuiwi mtu yoyote, anatakiwa kuja kufanya siasa. Na katika hilo sitaki kulizungumza sababu najua siasa hiyo ni swala zima la demokrasia, mtu yoyote. Lakini niseme kwamba tulifanya siasa kustaarabu na ndugu yangu, tumeenda vizuri, tumemaliza salama, basi ni jambo la heri, na sasa hivi tunaendelea na mchakato wa maendeleo. Kwa hiyo na kusema si nani singine, hapana. Huwa mimi mara nyingi huwa sipigi ramli hata siku moja, nani sijui aje nani, isipokuwa mtu yoyote atapoona nani, atapotamani, ataponani, basi ana haki ya kuja kuelezea sera zake kwa kadri atavyoona nini inafaa.
Katika kukaa hapa na watu wawili watatu, asema bwana, unajua Mheshimiwa Jafo simuone vile bwana. Mheshimiwa Jafo zamani alikuwa seremala yule. Kashtuka kidogo. Hebu tuambie ilikuwaje mpaka ukadondokea kwenye useremala na ilikuwaje mpaka ukachomoka kutoka kwenye useremala mpaka kwenye nafasi ya uwaziri?
Mimi kwanza naomba nikwambie, nilisoma shule ambapo masomo nilikuwa nasoma mpaka darasa 7 ni hesabu na Kiswahili. Utaniuliza kwa nini mpaka umefika hapa? Hesabu na nini? Na Kiswahili. Kwa sababu tulikuwa na uchache nini wa walimu. Kwa hiyo masomo tulikuwa tunafundisha ni hesabu na Kiswahili. Jiografia, historia, sijui somo gani, sayansi. Maana tulikuwa tufundishi. Nilichokuwa nafanya mimi singine nikienda ofisini kama kuna kitabu nakichukua ninajisomea tu. Kwa hiyo sijui kama kitabu cha darasa la 5 la 6 mimi ninasoma tu. Kwa hiyo nikaja kujikuta shule ambayo miaka karibuni 10 haijafaulisha nikaja kufaulu peke yangu. Kwa hiyo ndio utaratibu. Nikaenda katika shule ya Maneno Mango Sekondari. Wakati huo ni shule 10, shule ngumu ilikuwa takriban walimu watano mpaka 7 tu. Lakini pia katika wanafunzi waliopata division 1 nilipata division 1. Sawa? Ndio maana nawaambia leo hii utakuta shule ina walimu 50 lakini division 1 hakuna. Sisi pale ilikuwa na walimu kama hawazidi mpaka tumeza walimu 7, lakini tulitoa division 1 2. Masomo mengine halina walimu, lakini hayo masomo hayo yote nilifaulu. Mimi nilifaulu combination zote unazozijua zote nimefaulu. Lakini mimi asili yangu toka niko mtoto mimi ni fundi seremala. Babangu alikuwa fundi seremala. Kwa hiyo ukitoka shuleni ukirudi nyumbani lazima unaambiwa kuna kitanda hapa kule kwetu kwa shughuli za ngoma wakati huo. Mwali fulani anatoka lazima kitanda hichi kitengenezwe Jumapili kisha. Kwa hiyo lazima utengeneze nini? Kishe. Kuna meza. Kwa hiyo mimi nilikuwa fundi seremala toka niko shule ya msingi. Nikaenda sekondari fundi seremala. Nilipomaliza form 6 tu mimi wakati niko na nini kila nikienda shule nikirudi niko fundi seremala. Niko form 4 namaliza nafanya kazi katika makampuni. Kwa hiyo narudi wakati wa likizo wenzangu wanaenda tuition, mimi naenda kufanya kazi katika kampuni kama fundi seremala.
Nilipomaliza form 6 nikashughulika na kampuni moja ambayo ilinisafirisha kwenda Arusha. Nikafanya kazi hapa Dar es Salaam katika mafundi 6 bora waliochaguliwa na mimi nilikuwa mmoja wapo. Nikaenda Arusha, ndio tulianzisha mji wa Njiro ule. Kama umefika Arusha pale mji wa Njiro. Nilikuwa fundi seremala. Mimi ni fundi seremala typical kabisa. Kwa hiyo ni fundi seremala mzuri zaidi mpaka leo hii. Na sanduku kubwa la landa, tezo, sio kila kitu. Yaani viko hivyo na nini? Ni fundi seremala. Kwa hiyo pale Njiro nilifanya kazi kile chuo cha nani cha Muslim University pale Morogoro, ambacho chuo cha tengenezwa. Nimetengeneza nani vitu vingi pale. Magorofa ya sigara pale Tabata. Mpaka kufitisha yale madirisha nishaninginia sana katika magorofa yale, mtu mwingine aweze kujua singi ningedondoka kipindi hicho. Kwa hiyo mimi ni fundi seremala mzuri tu. Kwa hiyo hiyo ndio nature yangu, ni kazi mpaka. Kwa hiyo unakuja kuona mimi useremala manake nimezaliwa nao toka niko mdogo. Kwa hiyo ni jambo ambalo mpaka leo hii ninajivunia mimi ni fundi seremala. Kwa hiyo namaliza katika fundi seremala naenda shuleni. Namaliza fundi seremala naenda chuoni. Kwa hiyo ni kazi ni endelevu. Lakini sio mimi ni kinyozi. Ukienda SUA pale ukienda SUA, wajasiriamali wa kwanza katika chuo main campus pale SUA, chuo cha Sokoine Morogoro, mpaka leo lipo, unaenda pale utafika utakuta Jafo Hair Cutting Salon. Kwa hiyo nilikuwa kinyozi, nimepewa boom pale shuleni, nikanunua mashine, nanyoa watu, nikawapa na watu. Ni fundi kinyozi. Maana leo saluni yangu nawashukuru sana watu jumuiya ya chuo kikuu cha Sokoine. Mpaka leo hii hawajaondoa lile bango la Jafo Hair Cutting Salon. Hata wakifanya ukarabati wa lile jengo, kile kisehemu cha Jafo Hair Cutting Salon, kile kikaratasi wamekiacha mpaka leo. Kwa hiyo hayo ndio maisha yangu bwana.
Na mazungumzo marefu kweli kweli hayo na Mheshimiwa Selemani Jafo. Yeye enzi zake anatuambia alikuwa anaitwa Kaka Sele. Na tumepata kujua mengi kweli kweli kuhusiana na Mheshimiwa Waziri, kuanzia kazi zake ambazo amekuwa akizifanya, lakini pia maisha yake binafsi, na bila shaka si tunamtakia kila laheri kwenye kazi zake, na tutapata siku nyingine pia ya kufanya mazungumzo naye kwa sababu bado kuna mambo mengi sana ya kuzungumza naye. Mimi naitwa Charles William, kwa niaba ya Salma Dacotha pamoja na David Rweikiza Rwenyagira tunakwambia uendelee kutazama Wasafi TV, lakini pia endelea kusikiliza Wasafi FM 88.9. Endelea pia kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube Wasafi Media, kwa sababu mambo yote mazuri twayaweka kule na mambo yanaenda vizuri kabisa. Hii ni ya kwetu sote.
Huu ni msumari wa moto.